Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana tena, tuendelee na somo letu la sadaka. Leo tunakwenda kujifunza aina za sadaka za kiagano ambazo Mungu alilipa kanisa, ambazo Mungu amekupa wewe ili uweze kuzishika zile aina za sadaka. Kuna sadaka ya kwanza, sadaka ziko nyingi, sadaka ziko nyingi, na kuna sadaka ya kwanza inaitwa dhabihu. Nini maana ya dhabihu? Dhabihu ni ile sadaka ambayo huwa unaitoa kila siku kanisani, ile inaitwa dhabihu. Sadaka ya pili, fungu la kumi au moja ya kumi. Sadaka ya tatu inaitwa sadaka ya amani au sadaka ya shukrani. Sadaka ya nne, sadaka ya nadhiri au sadaka ya kiapo. Sasa hizi tu ni baadhi ya sadaka chache ambazo tutakwenda kuziangalia, na ndiyo sadaka za muhimu sana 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 kwako wewe mtoto wa Mungu, kwako wewe kanisa. Hizi ndizo sadaka za kiagano na ndizo njia maalum za kukufanikishia wewe. Hizi ndio sadaka ambazo Mungu ameziweka, lengo zitufanikishie sisi. Ukumbuke tunapotoa sadaka, lengo la Mungu sio kutufilisi, sio kukufilisi wewe, hapana. Mungu utampa nini? Anasema pesa na dhahabu ni mali yake. Kama pesa na dhahabu ni mali yake, sasa utamtolea kitu gani wewe? Sasa lengo la Mungu anapoweka sadaka, maana yake lengo kututajirisha. Sasa moja kati ya aina za sadaka ni sadaka ya dhabihu. Amen. Sasa hii sadaka ya dhabihu ndio ile sadaka ambayo watu wanatoa kila siku kanisani. Sasa pengine wanatoa pasipo kuelewa. Watu wengi wanatoa pasipo kuelewa, maana yake hajui, yani hajui anachokifanya, hajui anafanya nini, kwa hiyo huwa anatoa tu. Lakini sasa kupitia somo hili linakwenda kukufungua, utaelewa maana na kazi zake. Amen. Kwa hiyo sasa sadaka ya dhabihu ina kazi gani? Unapoitoa wewe inakufanyia nini? Inafanya kazi gani ile sadaka ya kila siku? Kwa mfano mimi hapa sasa hivi ninavyohubiri, unaweza kuamua kutoa sadaka. Ile sadaka inaitwa dhabihu. Maana yake, na unapotoa sadaka ujue unalitolea lile neno. Mungu kumbuke ni neno. Sasa unapotoa, maana yake unatolea lile neno. Sasa kazi ya ile sadaka unaotoa ina kazi gani? Inafanya kazi zipi? Sadaka, kazi ya kwanza ya sadaka inafanya kazi, sadaka ya dhabihu inafanya kazi ya maongezeko. Inafanya kazi kwanza, moja, inafanya kazi kwenye ulimwengu wa kuonekana. Kwa hiyo inafanya kazi kwenye ulimwengu wa kuonekana. Kwa mfano, kazi unaoifanya inaonekana, mipango ulionayo inaonekana. Sasa na ile kazi ya sadaka inafanya kazi kwenye ulimwengu wa kuonekana kwa macho ya nyama. Ukisoma Biblia Luka sura ya 6 na ule mstari wa 38, neno la Mungu linasema, Luka 6:38, neno la Mungu linasema, lakini ye 38, wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kikamwagika. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa vitu vya kujaa, kushindiliwa na kusukwasukwa. Unaweza kuona kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa vitu vya kujaa na kushindiliwa. Unaweza kuona Mungu ameweka kanuni ya mafanikio, kanuni ya baraka, Kanuni ya kufanikiwa ipo kwenye kutoa. Mungu amesema wapeni watu nini? Vitu. Sasa unapompa, unapoamua kumpa kitu chako Mungu, ambao sadaka yako moja, maana yake kwamba Mungu na yeye anakurejeshea. Sasa je, anapokurejeshea maana yake kile ulichokitoa anakizidisha, anakiongeza. Ndio maana akasema wapeni watu vitu, nanyi mtapewa vitu vya kujaa, kushindiliwa na kusukwasukwa. Kwa unapotoa, maana yake Mungu sasa, kanuni ya mafanikio ipo kwenye kutoa. Kanuni ya mafanikio ipo kwenye kutoa. Kwa nini? Ndio maana sasa unaweza kuona huu mpango, anayeuchukua mtu yoyote akautumia, lazima umfanikishe, kwa sababu Mungu kasema wapeni watu vitu, nanyi mtapewa vitu vya kujaa na kusukwasukwa na kushindiliwa. Sasa Mungu unapoamua kutoa vitu vyako ukampatia mtu, maana yake kwamba umeshika lile agizo la Mungu, umelishika elekezo la Mungu. Sasa Mungu anachokifanya anakuongezea ulipopatoa, hapatapunguka bali anapazidisha. Mtu yoyote aliyoshika mpango. Ndio maana shetani yeye ni simba ungurumaye akitafuta watu wawameze. Yeye amefanana na simba, ni mfano wa simba. Sasa yeye anatafuta mtu ammeze. Sasa ndio maana sasa shetani yeye anaiga. Unapoona na yeye anapoutumia ule mfumo kwenye kuambia watu kutoa vitu, unaona anafanikiwa. Kwa mfumo wa utoaji ni wa Mungu mwenyewe. Kwa sasa na unapoingia huu mfumo unasababisha Mungu akufanikishe. Zile baraka za Mungu maana yake ziwe pamoja na wewe. Amen. Uweze kujifunza sasa nini maana ya kujaa. Kwa mfano, ukitoa 500 maana yake Mungu ikishindiliwa na kujaajaa na kusukwasukwa, maana yake ni 1500. Ukitoa 1000, elfu ngapi inaongezeka hapo? Kwa mahesabu sasa ya kujaa, kushindiliwa, yani kuzidishwa, kuongezwa maradufu. Sasa kiwango kile ambacho mtu anatoa ndicho kiwango kile kile ambacho mtu na yeye anachopokea. Maana yake kwamba kiwango kile ambacho mtu huwa anatoa ndicho kiwango na yeye Mungu huwa anafanya kwa mtu. Unapotoa 500, maana yake maongezeko yake ni shilingi ngapi? 1500. Unapotoa 1000, maongezeko yake ni ngapi? Umeona? Kwa unapotoa 5000 maongezeko yake ni ngapi? 15,000. Unapotoa 10,000 maongezeko yake ni ngapi? Kwa unaweza kuona sasa maana yake kwamba inajiduplicate, maana yake inatoka kwenye ile 10,000, 20,000, 30,000. Sasa ndio maana ya kusukwasukwa na kusukwasukwa. Ndio maana sasa uweze kujifunza, uweze kuelewa. Sasa kile ambacho unachokifanya ndicho unachokiwekeza, ndicho kinachorudi kwako. Sasa ndio maana mtu huwa anafanikiwa kutokana na kile kiwango na yeye anachokitoa. Hiyo sadaka inafanya kazi ya maongezeko katika ulimwengu wa kuonekana. Hiyo namba, kazi ya kwanza. Kazi ya pili, sadaka hii inahusika na ulinzi wa afya yako, kukuondolea maradhi ndani ya mwili wako. Sadaka inafanya kazi ya kukuondolea maradhi, kuondoa magonjwa ndani ya mwili wako. Magonjwa yanaonekana, magonjwa pia yanaonekana kwa macho. Sasa kazi ya sadaka inafanya kazi katika ulimwengu wa kuonekana kwa macho tulio nayo. Inafanya kazi gani? Kuondoa magonjwa. Unaweza ukasoma, ukisoma Marko ile 8 unakutana na mtu mmoja, yeye akamwambia kwamba Bwana, tunaomba huyu mtu atendewe hili neno, maana alitujengea sinagogi. Maana yake alijenga sinagogi. Sasa Mungu unaweza kuona anamponya yule mtu, anamponya mtoto wake ambaye alikuwa akiumwa Malaria. Kwa hiyo ndio kazi baadhi tu ya kazi. Kazi ya sadaka nyingine inafanya kazi ya kuondoa utasa, uhanisi ndani ya tumbo la mtu. Mama mmoja yeye alikuwa tasa, lakini akawapokea watumishi wa Mungu. Ukisoma Wafalme wa Pili 4:8, alikuwa tasa, akawapokea wale watumishi wa Mungu, akampokea Elisha akawa analala mle, akamtandikia kitanda. Sasa nini ambacho kinatokea? Badala yake huyu mtu alikuwa ni tasa. Elisha anamwambia nataka Mungu akutendee nini? Unaweza kuona sasa. Kwa hiyo kazi ya sadaka inafanya kazi gani? Inaondoa utasa, inaondoa uhanisi. Unaweza ukashangaa unazaa watoto wamekuwa maanisi, wamekuwa matasa. Swali, lakini unaposhika ule mpango, maana yake kwenye uzao wako hapata kuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Unaweza kuona kwenye familia, maana yake kwamba familia huwa inaua tu watoto, inaua watoto au mimba zinaharibika, zinaharibika, karibia wote wanafanana vile. Sasa unapoingia kwenye mpango, unasababisha ile sadaka ifanye kazi ya kuondoa utasa. Mungu anasema hapata kuwa na tasa katika nchi yako wala mwenye kuharibu mimba. Sasa unaposhika huu mpango, unamsababisha Mungu aingilie kati, maana ni agano. Kwa sadaka ya zaka inasababisha utumie msaada wa kimungu. Kuna watu wengine wanasema kwamba mimi nikisoma Biblia wasielewi. Sasa sadaka ya zaka inasababisha utumie msaada wa kimungu, watumishi wa Mungu wa kweli waje kwako kukufundisha. Kuna wakati mwingine wanaweza wakaja watumishi kwako kukufundisha wewe, kwa sababu umeshapandiwa mafundisho, kila mtumishi unayemuona ni wa shetani. Jifunze kufundisha, jifunze kupokea mtumishi wa Mungu, kumsikiliza, kujifunza. Usijifunze kuklashi tu, jifunze kujifunza, ili wale watumishi Mungu anaowatuma kwako, baadaye ufahamu unapoongezeka, unapata uwezo wa kuanza kuchambua haya mabaya, haya mazuri, haya ni yameze, haya ni yaache. Mungu akubariki. Amani ya Kristo Yesu iwe juu yako. Amen.